Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, karibu sana. Leo nipo na mgeni hapa studio, nimetembelea bwana. Anaitwa Official Gachi, ni mwanamuziki wa Bongo Flava, anafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki. So nipo naye hapa, tunaenda kujua vingi sana kuhusiana na maisha yake ya kawaida, lakini pia kuhusiana na maisha yake ya muziki kwa ujumla. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Niko poa.
Tabasamu jingi.
Yes.
Ya, bwana, karibu sana Manara TV.
Asante.
Kwanza umepoa.
Thank you.
Bebe kahusika ni?
Ah, baby gani?
Baby kama baby. Baby kwani unajua nini?
Bahati mbaya au nzuri, sina baby, I'm single.
You are single.
Yes.
Single again.
Single girl.
Vijana ambao mnaangalia sasa hivi Manara TV, mtoto huyo hapa yupo single kabisa. Kwa hiyo fursa ni yenu. Labda tuanzie hapa kwa muziki wako. Kwa kawaida tunasema muziki ni sehemu ya maisha na inabidi uizingatie sana. Nataka kujua safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Kwanza kabisa nimeanza mziki mwaka jana rasmi. Japokuwa kabla ya hapo ni mziki ni kitu ambacho nilikuwa napenda toka nikiwa mdogo. So nilikuwa naimba kwenye makaraoke, wapi naitwa kwenye shule ya watu kwa naimba. Sasa unajua kuna muda unasema hichi kitu nakipenda na pia nahitaji nikifanye kama biashara au kitu ambacho labda kinaweza kikanifikisha sehemu. So nikaona hivi nakuwa nafanya tu kitu bure. Unakuwa unaenda kwenye makaraoke hulipwi hivi na hivi, nikaona okay, acha nianze rasmi sasa nifanye kitu. So nimeanza rasmi mwaka jana muziki wangu na mpaka sasa nina nyimbo mbili. Yes, ambazo ziko released katika digital platform zote. Lakini pamoja na hivyo nina store ya nina nyimbo nyingi sana ambazo bado sijazi release nyingi na collaborations za kutosha. Yes.
Hizo collaboration zipo za nje pia?
Yeah, zipo za nje.
Wow. Congratulations.
Asante.
By the way, nataka kujua pia kipindi kile unahusishwa na masuala ya tuzo mpaka ukashinda tuzo ya msanii bora chipukizi wa kike. Ngoma yako ile wakati unaiandaa ulitegemea itakuja kufanya kitu kama kile?
Sikutegemea. Japokuwa ni kazi nzuri, unajua ukiwa unaanza bwana, unakuwa na matarajio makubwa, lakini kuna muda matarajio hayo yani inakuwa tofauti. Lakini wakati naachia ile nyimbo sikufikiria kama nitakuja kuchukua tuzo. Yes, nilijua nafanya baadaye mambo yatatiki, nikata okay. Lakini siku najisajili, kwanza kabla ya hapo kuna mtu aliniambia kwa nini usijaribu kujisajili hizi tuzo? Yes. Mchakato wa tuzo kipindi kile ndio umeanza. Nikamwambia inawezekana kweli nitapata. Siamini, siwezi. Akasema, nikamwambia siwezi. Kwanza nikasita, nikamwambia hapana. Naona kama hii nafasi sitoipata kwa sababu yani kama waga watu wanapewaga pewaga tu nini zile, unajua yale maneno, kumbe sio kweli.
Kwa maneno unasikia kwamba kuna vitu vinaendelea tu yani.
Ukajisajili wanapewa wengine. Basi na mimi wakati najisajili nilikuwa kinyonge yani, basi sijui.
Siku sasa unakabidhiwa tuzo yako pale, haukuhisi na wewe kama umepewa tu hivi? Kutokana na maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mwanzoni, labda wanapeana tu.
Ili watu wajue kama ni maneno au sio maneno, warudi kwenye kazi zangu, waende kwenye digital platform waangalie kazi zangu, watizame kazi zangu, ndio watajua kwamba sijapewa. So far kazi zangu ni nzuri na nyimbo yangu ya kwanza pia ni nzuri kuanzia kwenye uandishi.
Kumbushe jina?
Nyimbo yangu inaitwa Sawa.
Sawa.
Yes. Kuanzia kwenye uandishi nimeandika kitu ambacho kinatokea katika maisha na nimeimba vizuri sana, na producer Ma Feeling naye amefanya vizuri sana, mpaka director naye, director Ngota naye ameua mule. Yes, Video King naye amecheza vizuri, RJ the DJ. So ni kitu ambacho kwa msanii mdogo anayeanza ni kitu kikubwa sana. Nimefanya kitu kizuri, kazi nzuri. Kwa hiyo kazi nzuri ilionekana. Ndio maana pia wakaona okay, kwenye kitengo cha chipukizi basi huyu anastahili.
Umemtaja DJ hapo, DJ RJ. Mpaka kumpata anakuwa Video King sio jambo rahisi. Nadhani hata wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi katika hilo. Nataka kujua mchakato ambao umeupitia mpaka kumfikia ilikuwaje?
Haikuwa rahisi kumpata kweli kama unavyosema. Unajua mimi na timu yangu tukitaka kufanya jambo letu tunasema lazima tulifanikishe. Tukaona hapa tufanyaje kwenye kazi yetu, tukimweka mtu fulani aweze kutupush ngoma yetu iende na tuweze kufanya vizuri pia. Yes, kwa hiyo tukaona hapa anafaa nani? Anafaa RJ the DJ, tumtafute tufanye naye kazi. So far anaweza pia kutusaidia katika kazi zetu nyingine, labda tunaweza tukaendelea kufanya naye kazi. Basi Management, I mean timu yangu wakakaa wakapanga mambo yao, wakamtafuta. Wao ndio walimtafuta, mwisho wa siku wakasema okay, RJ tunaye, basi tunaweza kufanya naye kazi.
So it was just like surprise, yani ulikuwa hujui kwamba anakuja kufanya yeye au yani mimi nataka kujua connection, yani ilikuwaje mpaka mkapata njia, connection ilianzia wapi au kuna jambo linaendelea?
Hapana, hakuna.
By the way, kuna maneno pia yalitoka kwamba kuna jambo wewe na DJ, kuna jambo linaendelea.
Hapana jamani, maskini ya Mungu, kaka watu yule ni mstaarabu sana, ni mtu anayejiheshimu sana na familia yake, na mimi ninamheshimu sana. Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Hizo ni romance tu, wabongo bwana hakosagi ya kuongea.
Mbona kama unamtetea?
Hapana, simtetei.
Unaonekana kabisa unaongea lakini kuna kitu unafikiria.
Hapana, simtetei. Huo ndo ukweli. Na waliomtafuta ni timu yangu, sio mimi. Mimi walinisurprise siku ambayo tumeenda kukutana naye na kuongea issue za kazi. Baada ya hapo ndo tukaanza rasmi sasa kufanya kazi. Lakini kaka watu yule hana mambo ya ajabu kabisa na ni mtu ambaye ananisupport mpaka sasa. Kweli.
Okay, nataka pia kujua baada ya kazi hiyo kuipokea yeye kwa upande wake, mahusiano yenu katika ufanyaji kazi, sio mahusiano hayo sasa ambayo tulikuwa tunaongelea, utendaji kazi wako na yeye sasa hivi kukusupport ili ufike mbali, support ipoje?
Nikiwa labda siwezi kufika sehemu, kumfikia msanii fulani au sehemu fulani au kitu fulani, naongea naye. Labda nataka kufanya moja mbili tatu, ananishauri fanya hivi. Pita huku, acha hichi, fanya hivi. Yeah. Nikitaka labda nataka kwenda sehemu fulani hivi, aambia okay, labda nataka mtu fulani, labda nataka nifanye kazi na director fulani au nani, yes. Issue kama hizo.
Okay. Kwa hiyo inawezekana pia ukaribu wako na DJ RJ ni sababu pia wewe kuwepo kwenye usiku wa Jux pamoja na Diamond Enjoy House Party pale, au
Hapana. Hapana.
sababu ilikuwa ni invited only, so nataka kujua pia invitation ulipata wapi, kwake au kutoka wapi?
Kwani Diamond ni msanii wa wapi?
Ni msanii wa Bongo.
Sasa kama ni msanii wa Bongo, kwa wa Bongo tunatambuana wasanii kwa wasanii.
Of course wasanii, lakini tunajua wasanii ni wengi sana, lakini pia kuna mpaka ufikiwe, na kama ambavyo umesema bado ni chipukizi. Kwa kuna namna fulani hivi mtu anaweza kaona kuna kitu kinaendelea.
Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Nilipata tu mwaliko kama watu wengine walivyoalikwa, kama wasanii kina Whozu, sijui kina nani, wasanii kibao walikuwepo pale. Sasa the way walivyopata huo mwaliko na mimi ndivyo hivyo nilipata huo mwaliko kwa.
Okay, turudi kuna matukio ambayo yalikuwa yanaendelea jana. By the way pia nilikuwepo. Sasa nataka kurelate matukio. Zuchu jana hakuwepo. Sijui alikuwa wapi, mimi sitaki kujua, lakini mbadala yake ambaye alikuwa anaonekana kuna ukaribu pia na Diamond, kuna mida fulani mlikuwa mmekaa hivi watu wakahisi ni Zuchu. By the way, ulikuwa umevaa pia nguo kama za kufanana na yeye. Kuna jambo linaendelea kati yako na Diamond kama ambavyo watu wanasema huko mitandaoni, clip zinaendelea kusambaa ujue.
Kwanza mimi cha kwanza sifanani na Zuchu.
Wewe ndio unasema, ila watu wanasema unafanana naye. Sasa tuelewe vipi?
Sifanani.
Okay, ila tuachie mashabiki.
Pia tuachie mashabiki. Pia sivai eti mimi nina mavazi yangu, afu unajua sijui nisemaje. Mimi na vitu vyangu bwana, nasema hivi nikivivaa nakuwa sina designer, sina stylist, sina mtu yoyote. Akilini mwangu tu leo najisikia kuvaa hivi, au labda nimeenda kununua nguo, unakuta naweza nikaenda nikafanya shopping nanunua minguo mingi tofauti tofauti, hii iko kivyake, hii kivyake, kivyake, lakini siku ninahitaji kuvaa na chambona, okay, napata kitu. So sivai kitu kwa kumuiga mtu au labda hivyo wanavyosema, mimi sifanani naye, sifanani kabisa. Na kuwa pale jana nimeenda tu kama msanii kusupport kazi za wasanii wenzangu.
Okay. So by the way, nataka kujua pia mahusiano yako yapoje kwa sasa hivi?
Mahusiano ya nini?
Mahusiano ya mahusiano ya mtu na mtu, yani girlfriend and boyfriend.
Mimi sipo kwenye mahusiano ya msingo.
Mdogo au bado hujapata?
Mimi kwanza bado ni mdogo. Mimi bado ni mdogo, ni mwanafunzi, siwezi kuchanganya mapenzi na shule.
Mwanafunzi wa wapi? Maana mwanafunzi kuchanganya.
Nipo chuo, yes, nipo chuo.
Sasa chuo mbona si fresh tunaweza kuchanganya?
Sina mahusiano, nipo single. Yes, na sijafikiria kuwa na mahusiano bado. Muda wa kuwa kwenye mahusiano naweza kusema hivyo bado.
Sababu mbili za msingi ni nini?
Bwana, naogopa kuteseka kwenye mapenzi. Unajua kwenye mapenzi kuna bla bla nyingi, mambo mengi, yes. Nishawahi kuwa Kwenye mahusiano. Sasa ilitokea moja mbili tatu tuka break up, lakini nikisema tena niwe kwenye mahusiano, si hapana, sijafikiria kwa sasa hivi. Nina vitu vingi vya kufanya vya maana zaidi vyenye manufaa ambavyo vitaweza kunisogeza kimaisha. Yes, so mambo ya mapenzi kwa sasa bado sana.
Tokea mtu akakushawishi kweli kweli.
Ana kazi ya kunishawishi. Kazi anayo kweli, kwa sababu sitomuelewa kwa sasa. Kazi atakuwa, yes.
Sure. Vijana wanakusikia sasa hivi.
Atakuwa na kazi sana. Yes, baadaye huko ndo nitafikiria kuwa na mahusiano, lakini sio sasa.
Okay. Tunasema mziki mzuri ni ule ambao unakuwa na ubunifu sana ndani yake. Sasa nataka kujua pia kuna vitu gani ambavyo huwa unavizingatia sana kuna uandishi wako, lakini pia kuna uandaji wako mzima wa mziki wako ili baadaye wimbo unapotoka uwe mzuri sana. Kitu gani ambavyo unaweka humo ili uonekane ni tofauti na wengine, kwa sababu wapo wengi wanaimba.
Kwanza ukienda kusikiliza zile nyimbo zangu pia utajua kuna utofauti. Kuna njia zangu napita nazo ambazo zinakuwa ni tofauti pia na wasanii wengine. Kuanzia kwenye uandishi mpaka uimbaji. So mimi huwezi kunifananisha labda naimba kama mtu fulani kama nini, no. Nina uimbaji wangu peke yangu na nina uandishi wangu peke yangu na ubunifu wangu peke yangu. Yes, sifanani na mtu. Ndio niko hivyo. Yes, na mtu yeyote ukitaka kufanya kitu kizuri lazima uwe mbunifu. Yeah.
Kupitia party ya jana, Nay wa Mitego leo ameposti kupitia Insta story yake na ameandika, bro, kama kuna demu unamiliki na ameenda kwenye party ya jana ile ya Diamond na pamoja na Jux, basi hiyo ni ngadu kama mangadu wengine. Ngadu namjua kwanza?
Sijui ngadu ni nini, lakini ninaweza kusema
Ngadu kwa uelewa wa kawaida ni aina ya kaa. Kaa wale wanaweza kupatikana mtoni, baharini, kwa ni kaa wanakuaga na makucha mawili kama nani, kwa ngadu. Mademu wote ambao wameenda pale au wasichana wanafananishwa na wale. Kauli kama hii kwako unaichukuliaje?
kwanza mtu kama huyo tayari amewakosea wanawake. Yaani naweza kusema ni mtu ambaye mwenye akili finyu. Akili finyu na hana upeo wa kufikiria. Kwanza amesha, yani katika hiyo kauli yake amewadharau wanawake na kutowaheshimu, ameonekana kutoheshimu wanawake, kitu ambacho sio kizuri. Unatakiwa utambue mwanamke ni nani na thamani ya mwanamke ni nini. Nirudi kwenye point. Shughuli yoyote lazima iwe na wanawake. Shughuli ni wanawake na wanawake ni shughuli. Sasa mpaka kaamua kusema hivyo, huko ni kutokujiamini. Ina maana kuna kitu labda amezidiwa na mwanaume mwenzie. Ndio maana
Amezidiwa labda ya kwake naye labda alienda au inakuwaje?
kuna vitu kazidiwa. Kama angekuwa anajiamini asingeweza kuongea hivyo. Kaona okay, kuna vitu amezidiwa kule na mwanaume mwenzie. Ndio maana
Kwa hiyo unahisi labda kitu gani ambacho kimemfanya mpaka ameongea kwamba wasichana ambao wameenda kwenye ile party yani ni is like hivyo mangadu. Sasa yani kuna vitu labda aliviona, labda wasichana walijiachia sana kuna ile party au walifanya sana vitu vya ajabu. Yaani engo gani unahisi atakuwa amezingatia?
unajua huwezi kwenda kwenye pata afu ukawa umesimama tu. Yaani upo upo tu. Umeenda pale ku vibe vibe. Umeenda pale kusherehesha shughuli sherehesha. So yani hakufanya vizuri. Hakufanya vizuri. Kwanza kwa wasichana, nizungumzie kwa wale wasichana walioenda, kwa sababu mimi ni mvulana.
Subiri, subiri. Sasa mvulana.
Mimi ni mvulana. Mvulana kivipi? Mimi ni msichana ambaye napambana kiume. Yes, napambana kiume. Na nasimama mwenyewe katika kazi zangu za kimuziki na kila kitu. Kitu ambacho kwa mwanamke mwingine kusimama mwenyewe bila nani ni kitu nani sana. Kwa hiyo nipo mwenyewe, napambana mwenyewe. Ndio maana nasema. Na hata pia babangu alinifundisha kwamba, aliniambia jitahidi sana katika maisha yako, pambana kama mwanaume. Japokuwa babangu alishaniambia wewe ni mtoto wangu wa kike, lakini jitahidi sana kupambana kama mwanaume. Kwa hiyo mimi upambanaji wangu katika kazi zangu za muziki na mambo mengine yote napambana kiume. So yes, so mpaka mimi kufika pale nimefika kinani kiume. Sasa tukirudi kwa upande wa Nay kuwazungumzia wasichana mabinti wa watu walioenda pale, jamani, sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kabisa. Kwanza anapaswa kuwaheshimu wanawake. Yes, angeacha tu yapite. Angeacha tu yapite, sio kuanza kuwazungumzia Mabinti wa watu vibaya, wamealikwa kwenda kusherehesha shughuli. Huwezi kwenda kwenye shughuli bila wanawake. Huwezi kwenda, yani shughuli yoyote ikikosa wanawake sio shughuli hiyo. Lazima wanawake kwanza ni mapambo, wanawake ni maua.
Pambo maua.
Wanawake ni maua. So ni vizuri zaidi wakawepo wanawake wengi kuliko wanaume.
Hii kauli yako ya kusema wewe ni mvulana imenishtua, sio kama ni mvulana.
Nimekwambiaje?
Hiyo nimeelewa, lakini sasa ujue tafsiri zinakuwaga tofauti.
Mimi ni mpambanaji, napambana kiume. Yes.
Ndio engo yako ambayo umepita nayo.
Ndio.
Jipige kifua mara tatu. Okay, nataka pia kujua uhusiano wako na wasanii wa kike upoje? Unajua sasa hivi kuna vita sana kama umegundua. Ukija kwenye upande wa kiume sasa hivi wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Ngoma juu ya ngoma, trending pale watu wanazipambania. Kwa ni upande wa kiume sana sana. Upande wa kike bado mwamko upo, lakini kuna namna ambavyo ipo. Sasa nataka kujua uhusiano wako na wasanii wenzako katika utendaji wa kazi zenu.
Bwana, kwa mimi napambana kama nilivyokuambia. Yes, so far kikubwa mimi naona wasanii wa kike tushirikiane. Hayo mambo mengine sijui.
Ushirikiano haupo bwana. Ushirikiano haupo.
Wewe unaonaje?
Mimi siwezi kuona, wewe ndio upo kwenye game.
Wewe shabiki, mtu wa pembeni unaona. Yes, wanawake wanatakiwa waonyeshe kwanza yani wajitoe ile hasa kama unavyoona upande wa wanaume. Yes, wanatakiwa wajitoe sana. Yes, yani wasiweke matabaka, wasiweke nini, wanawake kiujumla, yani nazungumzia wanawake wote ambao tupo kwenye muziki, ni tuonyeshe vitu. So mimi wasubiri tu kazi zangu, wataona. Kazi zangu zitaeleza. Isitoshe niko mwenyewe, sina lebo, sina mtu, lakini vitu vyangu ndo kama hivyo mnavyoviona, ni magoma ya kwenda. Yes, sasa hizo ambazo nimeziachia ni cha mtoto. Hayo magoma mengine yanayokuja huko yatawaamsha waamke waliolala. Kwa maana nyingine wajipange.
Kwa kauli yako naweza nikaifananisha na Diamond kwamba amesema kuanzia Julai to January itakuwa kwenye trend. Una ndoto ya wewe kuwa kwenye trend katika hichi kipindi ambacho amekizungumzia?
We. Hey. Trend tutakaa yani kwenye trend nitakuwepo.
Kipindi hichi ambacho mnyama amesema pale atakuwepo.
Yeye mnyama. Mimi pia mnyama.
Mnyama mnyama.
Mnyama jike.
Kwa hiyo uhakika yani.
Kama nilivyokuambia yani mimi ni mnyama jike mpambanaji. So yani tutabanana pale pale, ang'oki mtu. Yeah.
Okay.
Ang'oki mtu. So wategemee yani magoma yangu mimi nikiachia hapo tukalika. Yeah. Watu yani kwanza nikitoa tu vitu, najua kuna watu nao wataamsha madude yao. Na ndio kitu ambacho nakitaka, na mimi niongeze challenge kwa wanawake wenzangu.
Kwa kifupi wewe ni Diamond kwenye upande wa kike.
Kwanza tayari mimi nimesha, unajua kwanza nilivyoachia nyimbo yangu kuna watu nimewatikisa kidogo. Kuna watu nimewashtua. Yeah. Yaani nilivyoachia nikaona mbona kuna, sidhani kama walikuwa na mpango wa kuachia project muda huo, lakini wakaweza nikasema okay, this is good. Kumbe mtu ukimchallenge mtu kidogo tunaweza tukafanya kitu wanawake na tukafika mbele zaidi kuliko wanaume. Yeah.
Mziki sasa hivi ni biashara, biashara ambayo inahitaji sana uwekezaji, lakini pia inahitaji nguvu kazi kutoka sehemu tofauti tofauti. Nataka kujua pia cycle ambayo imekuzunguka, support ambayo unaipata ni aina gani?
Support ipo kwa ndugu, jamaa, marafiki zangu, yes. Tunashirikiana kiukweli kama nilivyokuambia mwanzo. Kwanza sina management. Yeah. So kwa chochote kile ambacho anachokuwa nacho, labda let's say na kakaangu ananisupport, kakaangu anaitwa Aligachi.
Gachi.
Yes.
Gachi.
Yeah, ananisupport sana naye kwa upande wake, chochote chake ananipa kama ndugu yake. Na mimi nikikwama na baadhi ya ndugu zangu bwana na dadangu mmoja naye hivyo hivi 1 2 3 na timu yangu kwa ujumla. Yeah, afu kitu kingine naweza nikasema juhudi yangu labda, yani ile kutamani kufika sehemu fulani ndio inanifanya na mimi pia watu waweze kusema okay, huyu kumbe anania, acha na sisi tumsupport. So pesa nitakayopata labda nimepewa na dadangu au huyo ndugu yangu au nani, nacheza vikoba, nacheza vikoba na tia kwenye vibubu, yani kila sehemu. Na mwisho wa siku nasema okay, acha tufanye kazi na muziki uonekane.
Okay.
Nataka pia kujua changamoto ambazo mnakutana nazo kwenye game yenu. Najua pia mtoto wa kike studio kuna kuwaga na vishawishi vingi sana. Unaendaga studio unakutana na watu mbalimbali. Ushakutana na kikwazo cha kutongozwa labda na producer au msanii ambaye umemkuta studio?
Changamoto zipo, changamoto hazikwepeki. Yaani hizo zipo, yani hata iweje. Kikubwa tu mtu kujitambua. Yes, ukishajitambua basi sio studio tu, mahali popote, maofisini, wapi, changamoto zipo. Kwa hiyo mtu anatakiwa uwe na akili yako mwenyewe ya kujitambua basi.
Vishawishi vya pesa kwako sio neno.
Ha. Wewe, mimi sishawishiki. Yaani sijui nikwambiaje. Yaani mimi hakuna mtu yeyote anaweza kunidanganya au kunishawishi na nini na nini, kwa sababu tayari
Hakuna mtu yeyote anaweza kukudanganya na nini na nini na nini, hata pesa na nini na nini na nini.
hakuna, yani hakuna mtu anaweza kunishawishi kwa yani pesa ni kitu ambacho mimi nakitafuta. Yes, napambana ili nipate hayo mapesa. Sasa kwa nini mtu anichanganye? Na? Yeah. So utafutaji wa pesa tayari nimeshaujua kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye hii sanaa ambayo ndo naye kama kazi yangu. Kwa hiyo hamna mtu yoyote anayeweza kunichanganya katika hilo. Pesa ni kitu cha kawaida sana, ni vitu vidogo.
Okay. Lakini pia nataka kujua maisha yako ya kawaida, sehemu ambazo unaishi, kuna support ambayo unatoa kwa watu ambao labda wanakutafuta. Unajua msanii unapoendelea kukua, kuna watu pia ambao nyuma wanakuangalia. Kwa hiyo kuna wale ambao pia ni chipukizi. Support ya hao ambao pia unatamani kuwashika mkono huku, unaitoaje?
Wapo watu wananitafuta na nitafanya nao kazi.
Au mpaka msanii mkubwa ndo unafanya collab naye?
Kwani mpaka
Mpaka msanii mkubwa ndo unafanya collab naye au hata awe mdogo?
bwana, mimi sichagui kwa sababu nilipotoka, yani wote tumetoka chini, hamna mtu alianza juu. Kwa hiyo najua ile hustling inavyoumiza, changamoto. So mimi mtu yeyote nafanya naye kazi, awe mkubwa awe mdogo, tunasapotiana tufike malengo.
Nikikuuliza swali, unitajie wasanii watatu wazuri kutoka Tanzania. Sio wazuri kimziki kwenye kuimba, kwenye muonekano, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinabeba sana kwenye sanaa ni muonekano. Watatu, watatu.
Sijaona. Sijaona. Yeah, sijaona. Sijaona. Wewe kwani kwanza kwa nini uniulize hilo swali? Na wakati hicho ninachokizungumzia mimi ninacho. Muonekano ninao.
Kwa namba 1 wewe, namba 2 wewe, namba 3 wewe.
Afrika Mashariki.
Hakuna msichana yote ambaye anakufikia wewe kwa muonekano uzuri tunaongea.
Hakuna, sijaona. Wewe mwenyewe si unaniona? Nina mvuto wa kisanaa.
God.
Nina mvuto pia, ni mrembo. So sijaona bado, labda yeah, nimekamilika.
Umekamilika engo zote. Bana, sijui itakuwaje lakini ndio imekuwa hivyo. Kitu kingine ambacho pia nataka kukijua kwenye maisha yako ya kawaida, umebeba begi kama hili hapa. Kwa nini wadada mnapendaga sana? Yaani kuna vitu vya tofauti, midori midori na vitu vingine ambavyo yani ukiviangalia kikawaida unaona kama vya kitoto kitoto hivi. Huu mdori wako yani imekuwaje mpaka hivi? Kwa nini usichukue kibegi kingine cha kawaida?
Kwanza hichi kibegi changu nakipenda sana. Nakipenda tu, napenda midoli alafu. Yes. Ni lazima tubebe wadada vitu vyetu, tuweke lip balm, lip shine, sijui nini, vijipesa pesa vyetu hivi.
Kwenye pochi yako unatembeaga na shilingi ngapi kwa siku ili at least matumizi yako yawe mazuri?
Pesa tu ya kawaida ambayo najua itaweza kunikizi mimi katika.
3,000.
Hata 100 nitatembea nayo kwenye pochi. Hata shilingi 100 natembea nayo, kikubwa tu ni pesa ipo. Na mimi 50 kwangu pesa, 100 pesa, 200 pesa, yes.
Okay. Kawaida katika harakati zako za kufanya mziki, kiasi gani kikubwa cha pesa ambacho ulikipata alafu kaona I wish yani hichi kingekuwa kinajirudia mara kwa mara, mimi ningekuwa nimefika mbali sana?
Hizo ni siri za kambi. Yes, siri za kambi. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ni mwema.
Tunakula vizuri, tunalala pazuri na maisha yanaendelea.
Alhamdulillah. Mungu anatenda.
Unakaa nyumbani umepanga?
Ni mpanga.
Umepanga. Wow. Kodi unazingatia mwenyewe nini, hamna mambo ya sponsor?
Hapana. Hapana, hapana, hamna sponsor, hamna sponsor.
Sure.
Hamna
Mbona umeongea kama kuna wasiwasi kwenye jicho lako?
Wasiwasi nini?
Sasa Mimi ndo nimekuona.
Nalipa mwenyewe kodi. Mpambanaji analipiwa, ushawahi kuona mpambanaji analipiwa kodi?
Sasa mpambanaji inawezekana katika namna fulani, lakini kuna muda labda hivi inatokea.
Mpambanaji analipa mwenyewe kodi. Mpambanaji hategemei pesa ya mtu. Ukitegemea pesa ya mtu, tegemea mtu ushangazwe. Egemea mtu siku ameondoka hapo.
Yale yale tunarudi kwetu Kimbiji.
Yes, kama nilivyokuambia, ndugu zangu wananisupport hivyo.
Labda tukiwa tunaelekea mwisho kabisa, nataka kujua collab zako ambazo umesema umefanya. By the way, umesema umefanya ngoma nyingi sana. Wasanii wa ndani na wa nje. Vipi wa nje tunapata?
Yes, wategemea hayo mashabiki.
Wa nje.
Ndio muziki unataka
Africa, East Africa au duniani?
wategemee duniani kote. Wategemee duniani kote. Ndio muziki unataka hivyo. Muziki unataka sio ndani peke yake, mpaka nje huko. Yes, kwa hiyo watu wategemee collab tayari na collab tayari ambazo zipo ndani nimeshafanya. Yes, na nyingine inaendelea kupokea, kuna wasanii wananicheki. Yes, nafanya nao, nimeshafanya nao tayari.
Uandishi mzuri wakati unafanya kazi zako za kimziki ni ule ambao unakuwa umetulia alafu unaamua sasa hivi bwana mimi naandika, au ile random tu kwamba ngoja sasa hivi nimepata kitu ngoja nikiandike, alafu yani mfumo wako unakuwaje katika uandishi?
Mimi ni muda wowote tu. Hata hapa hapa naweza nikasema okay, kuna kitu kimenijia hapa, acha nichore vitu. Mimi popote hata naweza nikaa naoga. Vikanijia vitu, nikitoka tu hapo naandika. Na okay, acha niende studio kabla hichi kitu hakijanipotea kichwani. So mimi sifikirie eti nikiwa nime nini, nikiwa nime nini, hapana. Tutaenda kujiona huko studio.
Mambo yakifika huko yatajulikana.
Mambo yatajulikana.
Okay. Ukiamka asubuhi kitu gani cha kwanza huwa unakifikiria kwenye kichwa chako?
Cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Yes, namshukuru sana Mungu cha kwanza kabisa. Cha pili nafikiria wazazi wangu. Kwa hiyo lazima niwapigie simu. Yes. Alafu baada ya hapo nikishatoka kuwapigia napenda sana kuchezea simu. Mimi naweza hata nachezea simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nakuja kukumbuka kumbe sijala.
Serious?
Simu nachezea sana simu. Yaani nikiamka tu asubuhi na kitandani pale nisha mshukuru Mungu nimesoma dua zangu nini. Kishika simu, nimeshika simu.
Okay.
Unaweza hata kuniongelesha muda mwingine si nakuitikia tu nini chukua hii niko tu hivi na si. Napenda sana simu.
Yeah, nickname yako pia nimeona unajiita Bad Gaga. Hii Bad Gaga imetoka wapi?
Hiyo ga ni Gachi. Yes. Na hiyo badi ni kutokana na upambanaji wangu.
Kwa nini Bad Ga, Bad Gaga?
Bad Gaga.
Bad Gaga.
Yes, hiyo si
Kwa nini double Gaga hapo? Yaani sio tu Bad Ga.
Bad Gaga haikuwa na, sikuona kama ingeleta kitu. Nikaona acha iwe Bad Gaga. Yes, lakini hiyo ga imetoka kwenye Gachi.
Na Gachi ndio official name oh?
Gachi ni jina la babu yangu mzaa baba.
Gachi mbele. Au sio huko?
Hapana, huyo ni producer. Gachi ni jina la babu yangu mzaa baba.
Okay. Jina lako halisi?
Fatma.
Fatma Feti. Sifa ya kina Feti ambayo mimi naijua, kwanza wanakuaga micharuko sana.
Jamani, mbona mwatusingizia hivyo?
Mimi ni yani hiyo nimeiona sehemu. Sasa wewe labda uniambie ukweli upi kutoka kwako.
Hapana, ni wacheshi lakini sio micharuko, msitusingizie. Kwanza sisi ni watoto wa Mtume.
Feti ndio ile Fatuma Kishtobe. Sina mambo ya Kishtobe haya.
Hapana, hapana bwana.
Mnakuaga na mambo yenu fulani hivi ya kipekee.
Fatma ni jina kubwa sana, inabidi watu waliheshimu. Sio micharuko.
Kwa hiyo nadharia ya watu haitoi.
Yaani hiyo mambo ya micharuko ni kutokana na tabia tu ya mtu mwenyewe. Anakuwa nayo, kazaliwa nayo hivyo. Lakini jina bwana, inabidi ikifika masuala ya majina watu waangalie na majina jamani. Fatma ni jina kubwa sana kidini. Yeah.
Kichwa chako unakizingatia sehemu gani haswa ukiwa unazingatia urembo wako, macho, kwenye lipsi? Ni sehemu gani? Nataka yani kichwa juu ni jumla, achana na uso sijui nini, yani kiujumla. Kitu gani ambacho huwa yani kisipokaa sawa kwako unaumia, yani kwamba
Kichwa.
yani hichi kichwa chako.
Let's say kuna mdomo, kuna hizo wanaita nyusi, kuna nywele, kuna masikio. Sasa nataka kujua kimojawapo kikikaa mdomo, lips.
Lips, yes. Mdomo na meno. Yaani niseme nikizungumzia kwenye mdomo na mpaka meno.
Kwa nini lips?
Napenda lips zangu. Lips zangu fulani ndio za kupuliza chai.
Kupuliza chai au ina kazi nyingine tena?
Na lips zangu fulani hivi yani. Kwanza vilipsi fulani unique vya kumpulizia baby chai.
Sio chai, ni baby tena chai. Wakati umesema upo na baby. Kwa sababu baby wewe unampuliziaga wapi baby gani huyo?
Si miaka hiyo? Miaka hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi sasa unampulizia nani sasa? Maana tumesikia ni baby hapa.
Mwenzangu na huu usingo najipulizia mwenyewe.
Natamani kuwa single ila na upwilu unanikabaro. Nani kaimba hiyo verse? Nani kaimba hiyo verse?
Hiyo verse Alikiba.
Alikiba. Alikiba ni mtu ambaye anafanya vizuri pia kwenye muziki. Ulishawahi kuwaza kufanya naye collab?
Tutafanya.
Tafanya.
Muda ukifika tutafanya tu.
Okay. Sasa kitu cha mwisho nataka kujua sasa wewe kutoka kwako. Mashabiki wanakupokea, wanakusapoti, lakini pia mwisho wa siku wanahitaji vitu vizuri. Sasa nataka nielewe yani kitu gani ambacho utakifanya ili game ikae katika usawa. Yaani nataka kujua wewe ni mtoto wa kike lakini kuna upande wa kiume kidogo amesimama. Kama ambavyo tumeongea mara ya kwanza kwamba kuna ushirikiano fulani hujakaa vizuri. Kwa hiyo nataka kujua yani engo gani ambayo mtapita haswa ili watu nao waweke tension. Yaani kama zile sasa hivi Diamond Platnumz na Alikiba, sijui Marioo ametoa nyimbo back to back. Kwa upande wenu sasa hichi kitu tukitarajia kwa muda mrefu.
Hicho kitu kwa labda nizungumzie kwa upande wangu mimi. Yeah. Mimi nina nyimbo kali sana. Na ngoma kali sana ambazo bado sijazirelease. Alafu mimi nina utofauti. Watu wakibezi labda kwenye muziki fulani, mimi si huko. Mimi naimba muziki mwingine tofauti. So lazima kuwe na ubunifu na utofauti pia. Kwa hiyo sio kila mtu anaimba kitu labda mapiano, mapiano na yeye mapiano. Mtu mwingine anahitaji kutuliza akili, moyo, nini hivyo. Mtu mwingine hapendi kelele. So lazima uwe na pia na ubunifu huo kwamba uwape watu ladha tofauti tofauti. Yes. So sio kila siku tu Migi kimi, no, no, no. Kwa hiyo mimi sifati mkumbo kwamba no. Yes.
Kwenye sanaa yetu watoto wa kike mnakuwaga na ushindani sana. Hivi karibuni kulikuwa kuna ushindani fulani wa kununua magari. Gigy amenunua gari, Mobeto amenunua gari, Wema Sepetu na amenunua gari. Lakini moja ya kitu ambacho akilizungumzia Gigy ni kwamba watu waonyeshe kadi za magari yao. Kwa upande wako, hichi kitu kina ulazima sana?
Kuonyesha gari
Yaani kuonesha kadi ya gari kwamba sasa mimi namiliki. Yaani sio unaonesha gari tu, onesha na kadi ya gari.
sio lazima bwana. Kila mtu anaishi maisha yake, ya nini kufuatiliana?
Unahisi kuna namna fulani inakuwa mpaka mtu aonyeshe hivyo? Au ndio ushindani wenyewe tunaoongelea?
Sio lazima. Kwa sababu katika upambanaji wa mtu mpaka kapata hilo gari sio rahisi na hakuwepo pia.
Sio lazima.
Kwa hiyo ni vyema tu mtu kukaa kimya kwa masuala ambayo mtu hayakuhusu. Huwezi jua mtu kapambana vipi mpaka kapata hilo gari. So mtu ka nini appreciate kitu cha mtu. Kwa nini mtu ulete chuki binafsi au wivu? Haya masuala sio poa, sio vizuri. So mi binafsi tena mimi eti mtu niendeshwe na mtu eti fanya hii sifanyi, utanifanya nini?
Mashabiki wakiwa wanatoa comment sana, wewe unazingatia?
Sizingatii, nacheka tu.
Kwa nini?
Hawajui watu wanavyopambana. Laiti kama wangejua wasingekuwa na comment wanavyo comment. Kwa hiyo unawaacha tu.
Hata yale mazuri ambayo wanakomentiwa pia huyachukui.
Umesema?
Mazuri kwa sababu kuna watu wana comment vizuri, kuna watu wana comment vibaya. Mimi naongelea wale ambao wana comment vizuri. Unawazingatiaga?
Yeah, kwa unafurahi, si shabiki amecomment vizuri. Yeah, unafurahi. By the way, kizuri unakichukua, kibaya unakiacha.
Kuna muda mwingine una post post alafu inakuaga yani kama watu hawajapokea vizuri. Yani ukipita kwenye comment pale, nusu ya comment zinaongelea vibaya tu, yani unakuponda. Ushe ku turn off ile watu wasi comment yani kwenye post yako.
Sijawahi kutana off. Tena mimi napenda. Napenda sana watu wa comment yani, kwa sababu ukitaka kujua umewatwanga, umewaweza watu, lazima wakuongelee vibaya. Ukiona mtu kakuongelea vizuri ujue bado rudi nyuma jiulize wapi umekosea.
Yes, kama umefanya kitu kizuri, of course kitu kizuri kitaonekana, lakini ukiona watu wanakusema sijui nini, jua kuna wewe, jua una kitu, jua una kitu, jua wewe pia ni mtu. Yeah, ukiona uongelewi, jiulize umekosea wapi, rudi nyuma, ona, yani unakuwa bado hujawa mkubwa. Ukishakuwa mkubwa lazima uongelewe.
Watu wengi pia wanalalamika kuhusiana na mavazi ya wasanii wa kike. Kuna namna mnavaa kama yani hamjiweki katika stara. Hili jambo kwa upande wako unalipokeaje?
Jamani, watu inabidi waelewe mziki unatofautiana, hii sio taarabu. Bongo Flava sio taarabu. Kwa hiyo kila kitu kina mavazi yake. Ofisini kuna mavazi yake, msikitini kuna mavazi yake. So huwezi kuniambia jamani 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 jamani. Bwana, watu hawapokei tu hivyo, ndio wasanii wenu, mtafanyaje? Wapokeeni tu hivyo hivyo. Hakuna namna.
Kwa hivyo hivyo twende tu, mtu amevaa vibaya hivi fresh kwa sababu ni sanaa.
Wala sio vibaya. Hiyo ni sanaa, ni ubunifu.
Bwana, mimi nisikuchoshe sana, nadhani watu pia wamepata kitu kutokana na hivyo ambavyo nimekuuliza. Ukipewa nafasi moja ya kuniuliza swali, utaniuliza swali gani? Mimi ambaye nilikuwa nakuhoji nakuuliza. Maana kuna wengine mnatuhojigi sana na wewe. Wewe sasa swali.
Okay. Nitajie changamoto mbili ambazo umezipitia katika maisha yako mpaka sasa hapo ulipofikia. Changamoto mbili tu.
Changamoto ya kwanza ni kukosa hela ya ada, lakini changamoto ya pili ni kumwacha mtu ambapo haikuhitajika mimi kumwacha.
Tufanye interview.
Hamna interview yako imeisha, interview imeisha. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa na Official Gachi, msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania. By the way, anafanya vizuri sana. Lakini kabla hatujafunga kabisa, nataka usikie chochote kitu. Ni mwimbaji anaimba, lakini mimi sijasikia hata anaimba kitu hapa katika nyimbo zake mbili. Ana nyimbo inaitwa Sawa na ana nyimbo inaitwa Joto. Kwa hiyo atachagua yeye mwenyewe alafu atatiririka na moja ya mistari ambayo inapatikana humo. Tumalize hapo. Ngoma gani unapita nayo?
Okay, napita na hiyo joto ambayo nimejuzi kati.
Joto. Joto, joto.
Okay. Mwenzako joto lanipanda, na wewe seka kwa kitanda, yani upendo wanipanda kama masiara. Aibu hu hu hu, naanzaje kukuambia mi aibu hu hu hu. Karibu hu hu hu, naanzaje kukusogeza mi karibu hu hu hu. Nawaza nikwambie leo au nikwambie kesho, ai, kauoga kananipanda, kauoga kananipanda. Nawaza nikwambie leo au nikwambie kesho, ai, kauoga kananipanda, kauoga kananipanda, mwenzako joto lanipanda.
Mambo ya joto, mambo ya joto. Hebu sema hii nyimbo yako ina hisia sana. Nimejaribu kuisikiliza kwa kifupi. Ni nyimbo ya mapenzi ambayo ina hisia ndani zake. Hako kadude ambako unasema kana kutia uoga, ni kadude gani?
Unajua nimeimba kutokana na uhalisia wa maisha. Wanawake wengi sana ambao wapo kwenye mahusiano, hata ambao hawapo, anaweza akapatwa na ka feeling fulani hivi ambacho anapaswa amwambie mwanaume akaogopa kumwambia.
Kwa upande wako unaweza kumwambia mwanaume love you afu hivyo
Mimi siwezi. Siwezi hata kidogo kumwambia mwanaume. No, siwezi.
mpaka akwambie.
Mpaka uniambie mwenyewe.
Sasa ka feeling kakifika juu utafanyaje?
Kajoto kanapanda hivyo hivyo.
Hai bwana, stories zilikuwa mingi sana. Naomba pia uambie watazamaji wa Manara TV, tufunge kabisa hapo, kitu gani cha kuwaambia, kwa sababu huenda pia wanataka kujua vingi zaidi hapo baadaye.
Kwanza kabisa nakaribisha management, nakaribisha wawekezaji, yes, mapromota, nakaribisha kila mtu anayetaka kufanya kazi na mimi, label yoyote nawakaribisha, kwa sababu sina mtu yoyote anayenisimamia, nipo mwenyewe kama mnavyoniona, nimesimama mimi kama mimi. So naendelea kuachia kazi zangu, Wapenzi wangu wote, mashabiki, kila mtu ananifuatilia waendelee kunisupport sana kwa sababu bila wao sitofika popote. So nahitaji sana support kutoka kwenu mashabiki na kila mtu ananitazama na kunisikiliza. Nyimbo zangu zinapatikana katika digital platform zote, yani zote, Boomplay, Audiomack, wapi wapi. Yes, Official Gachi napatikana kwa jina hilo katika platform zangu zote. Yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, by the way pia mimi miongoni mwa watu ambao wameenjoy sana hii interview. Hususan hapo kwenye kamwimbo, mambo ya kupanda kajoto kwa nini, kikweli nimeenjoy sana. So kuanzia hapa labda tumwahidi mimi ni mmoja ya shabiki yako ambao nitaendelea kufuatilia sana, lakini pia tutaendelea kusupport. You never know, unaweza kushangaa ndio mapromota wenyewe hao. Kwa mambo yanakuwa fresh sana. So bwana mtazamaji wa Manara TV, endelea kufuatilia Manara TV. Cha msingi tu kufanya kama una subscribe, lakini pia pita katika Instagram page yetu Manara TV underscore to follow, alafu kisha turn on post notification pale ili tunapoposti huo unapata taarifa zote. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba.